Zikiwa zimesalia siku takriban 9 hivi za mwaka huu wa 2022, madaktari sasa wanatishia kuandaa mgomo Januari mwaka ujao. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha sasa ametoa wito kwa muungano wa madaktari kuandaa nafasi ya mazungumzo badala ya kueneza mada ya mgomo.
I urge all professional associations, labor unions in the sector to embrace positive dialogue as we serve the beloved citizens.
Susan ametumia fursa hii kueleza bayana kwamba tayari ofisi yake imeanza mjadala kuhusu masuala yaliyowasilishwa na muungano wa madaktari KMPDU.
My office has already initiated conversations around the issues raised by them, and I'm persuaded that we will find a common ground as patriots serving one nation.
Aidha, aliyaomba mashirika ya kitaaluma nchini kuwa na huruma katika utendakazi wake hasa msimu huu.
And indeed, the entire health workforce to be empathetic during this festive season as we engage the Kenya Medical Practitioners and Dentists Union.
Muungano wa madaktari KMPDU ukitaka serikali kutekeleza mkataba wa makubaliano ya mwaka wa 2017. Sasa wanasema tayari notisi imetolewa kuhusu mgomo huo utakaoanza Januari mwaka ujao. Watu 57 wanaendelea kuuguza majeraha katika hospitali kadhaa kule kaunti ya Kisii kufuatia ajali iliyohusisha basi la abiria na nguzo ya umeme katika barabara ya Sotik kuelekea Kisii.
Kufika hapo nikakuta gari imelala na watu wanaanza kulia, ndio tukaingia ndani tukaanza kumomoa na kutoa watu. Wengi wao walikuwa wanakatakatwa, watoto wanakatwa, wengine wanapigwa kichwa.
Basi hiyo ya abiria ya Pelican Classic ilipoteza mwelekeo na baada ya kubingiria mara kadhaa baada ya dereva kushindwa kudhibiti. Inaarifiwa kwamba majeruhi walifikishwa katika hospitali za karibu huku maafisa wa polisi eneo hilo wakiendelea na uchunguzi. Aidha, maafisa wa polisi pia walitumia fursa hii kuomba madereva kuwa waangalifu zaidi hasa msimu huu.
Alikuja laini ya huyu alikuwa anatoka Nairobi. Alipokaa na msukuma huyu mwenye alikuwa anaenda Kisii akajaribu kumwepa. Alipomwepa akatumbukia kwa mtaro na kupingilika mara kadhaa. Ningetaka kutoa mwito niseme wakati huu wa Krismasi, tumesema madereva wao waangalifu.
Emmanuel Wekesa, Dira ya Tandao.